Yes, asante kwako wewe mwana Zoomer Online TV kwa kufanya uchaguzi sahihi wa kuweza kuchagua kilicho bora zaidi ambacho kinaweza kukusogezea wewe habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena ili tuweze kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri sehemu tofauti tofauti, lakini wakati pia naendelea kukujuza taarifa hizi mtazamaji wa Zoomer Online TV, basi nikusisitize endelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Fuata pia vigezo ambavyo vinaendelea kutolewa ama vinaendelea kuwekwa na wataalamu wetu wa afya ili tuendelee kuwa salama zaidi na tuendelee kupashana habari mbalimbali ambazo zinajiri kiburudani pamoja na kimichezo. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo ni mtu wa muhimu, lakini ni vyema pia ukaweza kujiunganisha moja kwa moja na familia hii ya Zoomer Online TV ili uendelee kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Asante, na nitakuwa nasoma pia komenti za wadau wetu ambao wameweza kucomment kwenye story zetu mbalimbali bila kujalisha story hiyo ilikuwa ni ya muda fulani, lakini basi nikujuze tu wewe ambaye ulituma comment yako basi utapata kuisikia moja kwa moja kupitia story hii ambayo ninakusogezea. Lakini habari ambayo ninakusogezea kwa siku hii ya leo, moja inamhusisha ni ile habari ambayo inamhusisha Pascal Wawa, lakini pia ikimhusisha mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, huyu si mwingine bali ni Tshabalala ambaye ni beki na nahodha msaidizi. Ameweza kulizwa ama kuna vitu ambavyo vinamuumiza akili, ameweza kuvibainisha ama ameweza kuviweka wazi. Hivyo mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kusihi twende pamoja, cha muhimu na cha msingi zaidi usichomoke, ili tuweze kujuzana habari hizi kwa undani zaidi. Na tuanze na habari hii ambayo inamhusisha huyu beki wa Ivory Coast ambaye anakipiga katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club, ambaye pia inaonekana siku kadhaa zilizopita aliweza kuhusishwa kuto kusajiliwa tena na timu ya Simba Sports Club kwa sababu ya mchezaji ama beki mwingine ambaye alikuwa akiwaniwa sana na timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Young Africa, na huyu si mwingine bali ni Mwamnyeto ambaye anakipiga katika timu ya Coastal Union. Lakini bado Pascal Wawa ni mchezaji halisi ama ni mchezaji halali wa timu ya Simba Sports Club. Sasa kubwa ambacho ameweza kukieleza Pascal Wawa, ameweza kufunguka na kuweza kuelezea ni kitu gani haswa ambacho anakihofia ama ni nini hasa ambacho anakihofia anapokuwa pia akiwa katika michezo, lakini pia akiwa katika maisha yake ya kawaida. Pascal Wawa ambaye ni beki kisiki wa klabu ya Simba amesema kuwa hofu yake kubwa zaidi ama kikubwa zaidi ambacho anakuwa anakihofia katika maisha yake ama katika michezo pamoja na mambo yake yote kwa ujumla, si jambo jingine bali anaogopa ama anamuogopa Mungu zaidi ama anamhofia Mungu zaidi, ambaye pia ndiye anayemwamini katika kila jambo. Hata hivyo, Wawa ambaye ni raia wa Ivory Coast anaongoza safu ya ulinzi ambayo mpaka sasa imeweza kufungwa mabao 15 kwenye mechi 28 kabla ya ligi kusimamishwa ili kuweza kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19 ama virusi vya corona. Akizungumza moja kwa moja, Wawa ameweza kusema kuwa kwenye dunia hii anamhofia Mungu, ila akiwa ndani ya uwanja hahofii kufanya makosa. Hapa namnukuu, anasema Mungu pekee ndiye ambaye ninamhofia kwa kuwa anastahili kuheshimiwa, lakini nikiwa ndani ya uwanja sihofii kufanya makosa, kwani ndiyo mpira wenyewe. Ikiwa utakuwa unahofia kufanya makosa hauwezi kuwa bora, maana hakuna ambacho utaboresha. Ndiyo maana wakati mwingine nikiwa uwanjani huwa ninajaribu kufunga licha ya kwamba mimi sio mfungaji, aliweza kubainisha beki wa timu ya Simba Sports Club. Lakini Simba ikiwa imefunga mabao 63, Wawa amehusika kutengeneza pasi moja ya bao kwa kichwa lililoweza kufungwa na mchezaji wa timu ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia huyu mfungaji ambaye mpaka sasa anaongoza katika listi ya wafungaji na si mwingine bali ni Meddie Kagere namna hiyo. Lakini pia tukiachana na habari hiyo, tuko na habari nyingine ambayo inamhusisha Tshabalala ambaye ni beki na nahodha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala. Ameweza kufunguka pia, lakini ameweza kuzungumza mengi kutokana na ugonjwa wa corona na vitu ambavyo ameweza kuvikosa kipindi ambacho ligi imeweza kusimama, lakini pia shughuli nyingine ambazo zinahusisha mikutanyiko ama mikusanyiko ya watu wengi imeweza kusimamishwa. Sasa Tshabalala amesema uwepo wa virusi vya corona umemtibulia mambo yake mengi, ikiwemo kushindwa kulipiza kisasi Kwa wachezaji wenzake. Tshabalala ambaye ni beki tegemeo ndani ya kikosi cha Simba amesema corona imemtibulia kulipiza kisasi kwa wale wote ambao walimgaragaza wakati wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hata hivyo, Novemba 1 mwaka jana, Tshabalala ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambapo wachezaji wenzake wakiongozwa na beki mkongwe Erasto Nyoni na goalkeeper wa timu ya Simba Sports Club Aishi Manula waliweza kumfanyia kitu mbaya kwa kumchafua vibaya na matope na kumpasulia mayai mwilini mara baada ya kumaliza mazoezi kwenye uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Hapa namnukuu, anasema ujue hii corona imekuja kuharibu mambo mengi. Hapa kati kuna birthday nyingi zimepita, halafu hatujafanya chochote kwa wale wabaya wangu. Aisee, inaniuma sana. Hapa tukirudi tena kambini nitaanza na mmoja baada ya mwingine. Kwa wale wote ambao birthday zao ziliangukia kipindi ambacho hatupo kambini, lazima nilipize kisasi, aliweza kusema mchezaji huyo wa timu ya Simba Sports Club Hussein Tshabalala ambaye ni beki lakini pia ni nahodha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club. Tangu kuweza kusimama kwa ligi Machi 17 mwaka huu kutokana na uwepo wa virusi vya corona ama COVID-19, zimepita birthday kadhaa za wachezaji pamoja na viongozi wa Simba, jambo ambalo kwake anaona kama ni kitu cha muhimu zaidi ameweza kukikosa kwa sababu tayari walishaweza kumwagia maji lakini pia kumchafua wakati wa birthday yake. Lakini birthday hizo ni pamoja na birthday ya Jonas Mkude ambayo ilikuwa Aprili 1, Ali Salum ilikuwa Aprili 19, Rashidi Juma ilikuwa Aprili 21, Yusufu Mlipili ilikuwa ni Aprili 22 na kocha msaidizi Suleiman Matola ambaye ya kwake ilikuwa ni Aprili 24. Hivyo Tshabalala ameweza kufunguka na kusema kwamba atakaporudi kambini ama ligi zitakaporejea na wao watakaporudi kuungana pamoja, basi cha kwanza atakachokifanya ni kuweza kulipiza kisasi kwa wale wote ambao birthday zao zimepita bila ya yeye kuhusika kwenye kuwamwagia maji pamoja na kuwachafua. Hivyo ndivyo ambavyo Tshabalala ameweza kubainisha. Lakini mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kushukuru sana. Basi niweze kupitia kwa uchache sana komenti za wadau mbalimbali ambao wanaendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Na hii ni familia ya Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa Naiem Kasovo, ni kushukuru sana, umesema haendi popote, haendi kokote Kagere, asante sana. Lakini pia nikushukuru wewe unaitwa Freddy Paul, unasema Simba wapewe ubingwa maana mpira wanaujua. Asante sana kwa komenti yako. Wewe umeweza kucomment kwa habari ile ambayo inaelezea namna ambavyo wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumzia swala la ubingwa uweze kutolewa kwa muhusika, kwa sababu kwa sasa ligi imeweza kusimama. Lakini pia nikushukuru kwa dhati kabisa, niweze kukushukuru wewe unayeitwa Shaibu Hasani, unauliza tu unasema wanabisha. Wewe umeweza kuuliza kwa habari ambayo inahusisha namna ambavyo Simba Sports Club wameweza pia kuzungumza na kusema kwamba kwa sasa wakihitaji mchezaji yoyote hawatashindwa kumsajili kwa vyovyote ambavyo wanaweza. Lakini pia nikushukuru Dizom Official, wewe unasema noma, umesema hivyo kwenye habari ambayo inahusisha wale wachezaji ambao huenda msimu ukikata basi na wenyewe watakuwa mikataba yao itakuwa imefika mwisho. Lakini pia nikushukuru Mahadi Sheikh, wewe unasema habari zako. Okay, asante sana kwa message yako hiyo nimeipata, asante sana. Nikushukuru pia Edwin Ngongolowo, unasema Yanga hawana jeuri hiyo ya kuchukua Chama kwa kuweza kuvunja mkataba ng'o. Umemalizia namna hiyo Edwin Ngongolowo, asante sana. Wewe umeweza kuweka habari yako ama umeweza kuweka komenti yako kuhusiana na habari ambayo inamhusisha Chama na namna ambavyo timu ya Young Africa waliweza kujitapa kwamba huenda wakamchukua Clatous Chama kuweza kukipiga katika kikosi cha Jangwani. Lakini pia nikushukuru wewe unaitwa Paulo Msomi, asante Msomi, wewe unasema TFF tupeni ndoo yetu haina kufeli. Umesema namna hiyo. Wewe umeweza kuweka comment yako kwa habari ambayo inahusisha masuala mazima ya TFF na namna ambavyo unashauri waweze kutoa ushindi kwa yule bingwa ambaye anatarajiwa. Lakini pia nikushukuru, nisome comment mbili za mwisho. Nikushukuru wewe unaitwa Daudi Mwandamila, unasema naombeni sana tusajili wachezaji wazuri haswa safu ya mabeki wa katikati. Wewe ndivyo ambavyo unasema Daudi Mwandamila, Mwandalima kumradhi, kwa habari ambayo inahusisha Simba pamoja na Ule usajili ambao imepanga ama inafikiri kuweza kufanya kwa wakati, basi inakaa namna hiyo. Lakini pia nikushukuru kwa moyo wa dhati kabisa. Wewe unaitwa Andrew Oscar, unasema bodi ya Simba kuweni makini na usajili, kwani kwa ajili ya maendeleo ya timu acheni kusajili kwa kufuata mkumbo, ila msajili kwa kuangalia mahitaji ya timu na mapungufu ya timu. Mkifanya hivyo timu itakuwa bora zaidi. Simba ni timu nzuri na inahitaji marekebisho kidogo. Asante sana. Basi ni kushukuru pia kwa komenti yako wewe Andrew Oscar, umeandika namna hiyo, asante sana. Lakini pia komenti ya mwisho kabisa niweze kutoa ofa hii, basi niweze kuisoma komenti yake. Huyu anaitwa Musa Haji, anasema okay, asante sana Musa Haji, umeweza kutuma komenti yako. Anasema Dizom Official, huna lolote, umemjibu hivyo mwenzio ambaye ametuma comment yake. Basi nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuendelea kutufuatilia. Kikubwa sana ni wewe ambaye umeweza ku subscribe, lakini pia umeweza kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo unayo. Nikushukuru sana, lakini na kuombea pia uendelee kuwa salama. Mungu aendelee kukulinda dhidi ya COVID-19. Endelea kuchukua pia tahadhari, ni muhimu zaidi. Basi nikuage kwa heri, kuwa na wakati mwema.